Tunaendelea kuzaliwa mara ya pili. Kumbuka nimekuelekeza sifa nne za mtu aliyezaliwa mara ya pili. Nikamwambia anakuwa kama mtoto mdogo, anakuwa na unyenyekevu. Jambo la pili nikamwambia anakuwa kama, jambo la kwanza nikamwambia anakuwa kama mtoto mdogo, anaamini kila kitu, ameweka tumaini lake kwa Mungu. Jambo la pili unyenyekevu, ni mnyenyekevu. Jambo la tatu kiu ya dhambi inaisha. Jambo la nne anakuwa anafuata roho, hawezi kufuata mambo ya mwilini. Twende tupige hatua. Mtu aliyezaliwa mara ya pili, faida yake inakuwa ni faida ya kwake yeye, kwa bali ya bubujiko la uzima. Faida ya kwake yeye. Sikiliza, aliyezaliwa mara ya pili, faida inabaki ni kwake kwa sababu alikuwa amezaliwa katika roho. Lakini ili awe faida ya watu wengine anatakiwa apige hatua. Ili awe faida ya watu wengine anatakiwa apige hatua, na hatua hiyo anatakiwa azaliwe pia kwa maji na kwa roho. Asiishie kuzaliwa tu mara ya pili akaishia hapo, anatakiwa pia azaliwe kwa maji na kwa roho. Tunazaliwaje kwa maji? Tunazaliwa kwa maji kwa neno. Kwa neno. Tunazaliwaje kwa maji? Tunazaliwa kwa maji kwa neno. Waefeso sura ya 5 mstari wa 26. Efeso 5 mstari wa 26, Biblia inasema ya kwamba lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii mstari wa 26 samani, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kuletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Alitakase kwa maji katika neno. Kumbe neno linatakasa. Neno hapa linasimama kama maji. Kwa hiyo mtu anapozaliwa kwa maji anazaliwa kwa neno. Ndio maana ukisoma Yohana 17:17 Biblia inasema watakase, watakase kwa ile kweli, maana neno lako ndiyo kweli. Kumbe neno linatakasa pia, kama vile unaweza kutakasa vitu kupitia maji. Haleluya, mwana wa Mungu. Tukisoma kitabu cha Yohana sura ya 15, Yohana 15, Yohana 15 na mstari wa 3. Nisikilize. Yohana 15 na mstari wa 3, Biblia inasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kinachoweza kumsafisha mtu ni maji. Sasa maji hapa yamesema kama nini? Kama neno. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hiyo neno linamfanya mtu awe safi. Neno linamfanya mtu awe safi, linamsafisha mtu kabisa. Kwa hiyo hapa kuzaliwa kwa maji ni kuzaliwa kwa neno. Ukisoma Yohana 13 kuanzia mstari wa 6, anasema akamfikia Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawaza miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawaza miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawaza huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawaza miguu, bali yu safi mwili wote, nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndiyo maana alisema si nyote mlio safi. Kumbuka hapa nawaambia ninyi mmekwisha takaswa, ninyi mmekwisha oshwa na watawaza tu miguu kwa sababu mmekwisha oga. Kilichoogesha ni neno. Akasema kupitia neno limewasafisha, ila si wote mlio safi, kwa sababu alijua kuna mtu atamsaliti ambaye nani? Ni Yuda. Sema amen. Kumbe neno linasafisha watu. Kumbe neno linafanya watu wawe safi. Neno linafanya watu wawe waoge, wawe vizuri. Kwa hiyo unapozaliwa kwa maji unazaliwa kwa neno. Haleluya. Sasa unapozaliwa kwa neno, ndio mimi nasema jambo la pili, unazaliwa kwa neno, yani kwa maji na kwa roho. Sema amen. Unazaliwa kwa maji na kwa roho. Sasa kuzaliwa kwa roho tunaita mara nyingine ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mtu aliyebatizwa kwa Roho Mtakatifu, faida yake sasa haibaki tu ya yeye, faida yake sasa inawaendea watu wengine, inawaendea ulimwengu, inaendea jamii, inaendea majirani. Ndio maana sikiliza, mtu anaweza kuwa amezaliwa mara ya pili, asiwe na faida kwa watu wengine. Ndio, asiwe na faida kwa watu, faida inabaki kwake tu, anabaki tu ndani yake anabubujika chemichemi ya uzima wa milele, ndani yake anabubujiko la kwenda mbinguni. Asiwe na faida kwa watu wengine. Ndio. Unasema mtumishi unasemaje? Ndio, wewe sikiliza, kwani mitume wakati Yesu ameondoka, ambapo naambia msiende sehemu nyingine, kumbuka walikuwa ni waoga, hawakuweza hata kuhubiri injili kwa watu wengine kwa sababu ya hofu na uoga, walikuwa wanaogopa. Lakini kumbuka amezaliwa mara ya pili, na hapa Yesu anakiri kwamba ninyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Wamekuwa safi kabisa wa kwenda mbinguni, na wakifa wanaenda mbinguni, lakini waoga, hawezi wakahubiri injili, hawezi wakashuhudia.
Ndipo akasema mtapokea nguvu akiwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, ndipo mtakapokuwa mashahidi. Mtu anaweza kazaliwa mara ya pili asiwe shahidi. Ili uwe shahidi natakiwa upige hatua, uzaliwe katika Roho, uzaliwe katika ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sikiliza Mathayo 3 na ule mstari wa 11. Mathayo 3:11. Biblia inasemaje? Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Angalia anachokiongelea hapa. Atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa nini? Na kwa moto. Kwa hiyo kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Hizi filimbi za mapolini. Mapolini na watu wengine wanaendelea na michezo yao, wengine na maskauti na michezo yao. Kwa hiyo sishituke. Tuko mapoli, poli kwa poli. Haleluya. Anasema atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Aha. Kwa hiyo tunaona kwamba akitaka kujua zaidi, nimekupa mfano wa hayo mitume. Lakini sikiliza, walikuwa wamezaliwa mara ya pili ila hawakufanya chochote. Lakini walipobatizwa tu ubatizo wa Roho Mtakatifu. Walipobatizwa tu ubatizo wa Roho Mtakatifu, nataka nikwambie walianza kuhubiri Injili kwa kishindo. Mtumishi unasemaje? Twende tuangalie Matendo ya Mitume. Twende tuangalie Matendo ya Mitume, tuanzie sura ile ya pili. Tuanzie sura ya pili, tutaanzia sura ya pili mstari wa 37. Sura ya pili mstari wa 37. Angalia anachokisema. Walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao. Wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu amjie. Aha, Petro anaanza kuhubiri Injili. Biblia inasema akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana. Mengi sana, akaanza kuwashuhudia kwa maneno mengine mengi sana. Kitendo ambacho hakuweza hapo kwanza, hakuweza kuwashuhudia, alikuwa muoga. Kumbuka Petro anamkuta kijakazi anamwambia wewe ni mmoja wale wa yule. Maana hata kuongea kwake akasema toka wewe, simjui huyo mtu. Anaambia wewe mbona hata tembea, akasema toka. Aliyemkataa Yesu anaanza kuwashuhudia kwa maneno mengi sana. Hakuishia hapo, na kuwaonya akisema jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. 41. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Hehe, haleluya, sifa na utukufu kwa Yesu. Yule mtu ambaye alikuwa hawezi, alipopokea ule ubatizo wa Roho Mtakatifu, maandiko yananiambia kwamba alihubiri akashuhudia kwa maneno mengi sana. Biblia inasema mengi sana, sio kidogo, mengi sana. Lakini hakuishia hapo, akawaonya wajiokoe na kizazi chenye ukaidi hichi kibovu. Sikiliza, bila Roho Mtakatifu huwezi ukaonya watu, utaogopa, utapendelea watu. Bila Roho Mtakatifu huwezi ukahubiri Injili. Bila Roho Mtakatifu huwezi ukawashuhudia watu. Kwa nini? Utakuwa muoga, utaogopa kusema kweli, utaogopa kuhubiri Injili. Tumeona watu wengi wamekuwa waoga kuhubiri Injili, waoga kusema kweli. Kwa sababu ya nini? Ya hofu. Wana hofu, hawezi wakahubiri kweli ya Mungu. Haleluya. Lakini Petro baada ya kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu alikuwa jasiri, akaanza kuhubiri Injili na wakaokoka watu 3,000. Mitume walianza kuhubiri Injili bila woga. Bila woga. Utasoma pia Matendo ya Mitume kuanzia mstari wa 17 mpaka wa 19. Utasoma hiyo. Biblia inasema, basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Mstari wa 19, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu aliyewekewa tangu zamani. Mliyewekewa tangu zamani. Kwa nini wanahubiri hiyo kwa ujasiri? Kwa sababu wamepokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wana wa Mungu, tuko kwenye dunia. Kwa hiyo ukisoma Yohana 7 mstari samani, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 13 mpaka wa 21, utaangalia mambo fulani pale. Biblia inasema ilifika wakati mpaka wakaanza kuwakataza wale mitume, msihubiri kwa jina hili. Kwa nini mnahubiri kwa jina hili? Biblia inasema akina Petro na Yohana walipoona ujasiri wao, kwanza wakasema, Watu mbona wana elimu, lakini wakaona ujasiri. Majitu hana elimu, huenda alikuwa standard 7, huenda alikuwa hajasoma, hayana ma PhD, hana ma degree, lakini namna anavyo represent neno, namna anavyoongea, wakaona ujasiri. Lakini wale jamaa wakawakataza, msihubiri kwa jina hili. Biblia inasema wakasema ya kwamba, wakawaambia, hukumuni ninyi wenyewe. Je, ni haki mbele za Mungu kuwatii ninyi kuliko Mungu? Petro na Yohana, mstari wa 19. Petro na Yohana wakawajibu, Matendo ya Mitume 4:19. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu? Hukumuni nyinyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Ukiona wazazi wako wanakuonya, acha wokovu na sikiliza, bado hujabatizwa mara ya pili. Hujabatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu bado. Ukiona watu wanakukataza, bosi wako anakataza usiombe, unakubali. Ukiona watu wanakuwa acha, nyamaza, usitupigie kelele, unakubali, ujue bado hakuna moto. Hujabatizwa kwa moto. Haya, ya. Bado hujabatizwa kwa moto, bado cheche hazijawaka. Cheche zikiwaka hakuna atakaye kuzuia. Sikiliza, hautazuia. Mizimu ya kwenu haitakuzuia. Mizimu ya ukoo haitakuzuia. Unasikiliza wanakuambia mizimu inamzuia. Hakuna mizimu itakayozuia. Ukishazaliwa, ukishabatizwa mara ya pili, hakuna mizimu itakayokuzuia. Kinywa chako kitanena, hakitafumbwa, hakuna atakayefumba kinywa chako. Utanena, utahubiri, utaomba, utawaka. Mtu aliyewaka moto azimwi wewe, azimwi, azimwi, azimwi. Nakwambia aliyewaka azimwi. Sema amen. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 7, Yohana sura ya 7 na mstari wa 37, sikiliza anachokisema Yohana sura ya 7 na mstari wa 37, anasemaje? Haleluya. Biblia inasemaje? Biblia inatuambia kwamba 37 anasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Mstari wa 38, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Sikiliza hapa anasema itatoka ndani yake. Kumbuka kwenye Yohana 4 mstari wa 18 anasema maji yaliyo hai yatabubujika ndani yake, lakini hapa mito itatoka. Kumbuka mito inapotoka ndani yake watu wanakunywa, watu wananufaika. Neno inaanza kutoka ndani yake. Uzima unaanza kutoka ndani yake. Yaani uzima unatoka ndani yake unaendea watu wengine. Mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Ndio huo ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mito yaliyo hai itaanza kutoka ndani yake. Watu wataanza kuona ushindi. Watu wataanza kuona, wataanza kupata faraja kutoka kwake. Kutoka kwake watu wataanza kupokea neema. Wataanza kupokea ushindi kutoka kwake. Ataanza kuhubiri watu. Yaani mito inaanza kutoka, mito inaanza kutoka. Sikiliza, mto uliotoka umefurika, uliojaa huo unafurika, unaanza kutoka na kuendea watu wengine. Hivyo ndio alivyo mtu aliyebatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hazuiriki. Mito iliyojaa haizuiriki. Hazuiriki na mtu yoyote. Hazuiriki na mwanadamu. Hazuiriki na kitu chochote, mwana wa Mungu. Nataka nikwambie, ukibatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, hakuna atakaye kuzuia. Hakuna atakaye kuzuia. Hakuna. Narudia tena, hakuna atakaye kuzuia. Hakuna. Wafalme, wafalme gani? Wakuu, wakuu gani? Wenye cheo, wenye vyeo gani? Waheshimiwa, waheshimiwa gani? Mme, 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 mme gani? Mke, mke gani? Watoto wa aina gani hao? Paulo anasema ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Ni nani? Sikiliza majitu yaliyobatizwa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sikiliza katika Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Sikiliza waliobatizwa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu wanavyokuambia. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 kuanzia ule mstari wa 33. Sikiliza majitu yaliyobatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wanasema hivi, mstari wa 34, ni nani atakayewahukumu adhabu? Nianzie mstari wa 35. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au ni adha au ni njaa au ni uchi au ni hatari au ni upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua. Sikiliza majitu aliyobatizwa mara ya pili. Nimekwisha kujua. Amejua nini? Sikiliza. Kwa hiyo nimekwisha kujua. Haleluya. Anasema kwa hiyo nimekwisha kujua. Tuendelee, tupige hatua. Nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote, kiumbe kingine chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hata malaika, hata wenye uwezo, hata wenye mamlaka, hata wenye nguvu, hata wenye fedha, hata wenye majumba, hata wenye magari, wasio na magari, masikini na matajiri hawatatutenga na upendo wa Mungu.
Anasema hapa hao ni watu waliobatizwa mara ya pili, wanaoona vitu vyote ni mavi tu, ni mavi tu, vitu vyote ni mavi tu kwa ajili ya uzuri wa Kristo. Yaani wanaona Kristo ndo kila kitu katika maisha yao. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, hakuna atakaye kutenga na upendo wa Kristo kama utabatizwa mara ya pili kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwa ubatizo wa moto. Utazaliwa kwa maji na kwa Roho. Ukizaliwa kwa maji na kwa Roho, hakuna atakaye kutenga. Hayupo wewe. Hujaonja. Hujaonja, watakunyamazisha lakini kesho utaendelea tena. Watakunyamazisha kesho kutu utaendelea tena. Watakusema kesho kutu utaendelea tena. Utakuwa ndo maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ni mtumishi wa Mungu kutoka katika kanisa takatifu la Mungu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana nawe pamoja nawe. Asante sana kunisikiliza. Nafarijika sana na wewe. Barikiwa sana. Amen.